Walisimama kutaka kujua nini kinaendelea. Gari ya kifahari ilisimama karibu yao. Mlango ulifunguliwa, kisha Gabriella, binti mrembo sana, black melanin skin, mdogo wa miaka 22, anayemiliki utajiri kupita kiasi, alishuka akiwa kafunika sura yake, mavazi yake kama mtoto wa kifalme, akiwa amevalia taji la dhahabu kichwani mwake, huku nywele zake kama mzungu zimeshuka chini. Mlinzi wake alimshika mkono akamsaidia kusogea sehemu aliyosimama Rafaela. "Nipatie lipstick ulioitia mdomoni mwako," Gabriella alizungumza kwa sauti ya utulivu iliyojaa msisitizo. Rafaela alifungua pochi yake akiwa anatetemeka mikono, kisha akatoa lipstick. Gabriella alichukua akafungua mfuniko wa nyuma, alitoa memory card kisha akamrudisha Rafaela. "Kwa wakati mwingine usipende kuokota vitu visivyokuhusu. Kama hii lipstick isingepatikana ingegharimu maisha ya kabila la Zamari," Gabriella alizungumza, kisha akaondoka kwa mendo wa madaha zaidi. Watu walikuwa wamesimama walitawanyika baada ya kushuhudia kitu kilichowajaza shauku. Baadhi yao walimlamu Rafaela kwa majanga aliyotaka kuwasababishia. Six alimshika mkono Rafaela bila kuzungumza chochote. Japo hakuwa na ratiba ya kwenda duka la urembo, lakini alifika. Alikuwa na pesa kidogo mfukoni mwake. Hakutaka kufikiria kuhusu tumbo la mama yake. Alimnunulia Rafaela lipstick. "Nenda nyumbani, nitairudisha hiyo lipstick kwa mwenyewe. Mpaka unaingia kaburini usije kuokota vitu visivyokuhusu. Wewe ni mrembo mbele yangu, hauna haja ya kuweka mapambo," Six alimwambia Rafaela kisha akaondoka. Rafaela aliachia tabasamu kwa zawadi aliyopatiwa. Alielekea nyumbani kwa kukimbia, njia nzima alionyesha lipstick aliyonunuliwa na Six. Upande wa Six anafika kampuni la Gabriella baada ya kuambiwa mwenyewe mwalilifu wa kipodozi hicho. Lilikuwa ni kampuni kubwa sana. Lilikuwa ni ngumu kwa Six kuruhusiwa kuingia. "Nahitaji kukabidhi hii lipstick kwa mwiliki halali," Six alisisitiza. Mlinzi alipiga simu moja kwa moja kisha akaeleza ujio wa Six. "Subiri hapa kwa sekunde kadhaa," mlinzi aliongea. Six alisubiria akiwa hapa. Mlinzi wa kiume anayekuwa karibu na Gabriella masaa yote alikuja kusikiliza shida yake. "Nahitaji kumkabidhi bosi wako kitu chake na si wewe," Six alizungumza. Mlinzi alimwangalia Six wa kumkadiria, akagundua anamweza. Alimruhusu aingie ndani kwa lengo la kumkandamiza vibao. Cha ajabu kibao kilimgeukia yeye.